Mwanamke, acha kuharibu ndoa, mahusiano yako kwa vitu vya kijinga. Umeolewa au upo kwenye mahusiano yako serious, hufanyi biashara yoyote ambayo unaitangaza kwenye mtandao, kusema kuwa wateja wako wanakufuata inbox. Hivi kwa nini unahangaika na inbox za wanaume kuchati na kujibu watu ambao huna mpango nao? Mwanaume anaanza kukusifia kwenye mitandao inbox, kisa kalaiki picha zako zote kwa pamoja. Unachanganyikiwa, unafikiri sijui ni nini. Una mtu wako, mke wa mtu kabisa. Wewe unajijua kabisa wewe ni mke wa mtu. Baadaye unafanya vitu kama hivyo kwamba una chat kwenye simu, una like message za watu, mtu anakufuata inbox, unahangaika kuchati naye. Kwa nini unafanya kitu kama hicho wakati wewe ni mke wa mtu? Najua kuna watu ambao mnasema kuwa kuna mtu anaweza kukufikia kwenye mtandao wa kijamii akakupa maadili, lakini mtu wa dili unamuona mtu anaanza kukusifia makalio, unataka akupe dili. Lakini mtu anayekutaka, mwanamume aliyekutongoza, hata akija kukupa dili, kweli unafikiria mume wako au mpenzi wako akijua atachekelea? Tafakari sana hilo, jiulize. Sawa, amesema kwamba anataka akupe dili la kujitatua kimatatizo ya kijamii. Sawa, je, fikiria sasa kwamba ipo siku kwamba mume wako atakuja kujua kwamba wewe kuna mwanaume unashia naye, mnafanya mipango fulani fulani ambayo nyinyi mnafanya. Unafikiri atafurahia au nini kitakachoendelea hapo? Halafu kibaya, hata message ufuti, mnabaki nazo tu, eti unajidanganya mume wangu hakagui simu yangu. Upuuzi mwingine ni kuwa hata kukaa kimya hamuwezi. Umetongozwa tu huko na lijitu hulijui, limekuahidi upuuzi kibao, kwa kuwa akili zenu sijui zikoje. Akasema umjaribu kumuomba pesa kujua kuwa yupo serious. Ukamuomba akakutumia laki, basi unajiona umefika. Basi ndio unaenda kumwambia na shoga yako kutangaza kuwa umeomba pesa umepewa. Hivi mimi ni mume wako, mpenzi wako, na kukuta umeomba mwanaume mwingine pesa ambaye hata umjui huko kwenye mitandao, halafu uniambie nilikuwa na mjaribu sijatembea naye. Sijui na upuuzi mwingine gani unafikiri nitaendelea kuwa mume wako au nitaendelea kukuamini? Hebu tafakari, jiulize kwamba je, mimi nitaendelea kufurahia hilo? Sijui na upuuzi mwingine. Nitaendelea kuwa mume wako tu siku zote, labda kama maini yako yako shingoni kwangu. Dada zangu, najua mtaanza, mbona wanaume wanatongoza? Iko hivi, nyie mnaweza kusamehe, lakini wanaume ni wagumu kusamehe. Sio mimi ndio nilivyo. Ukiniuliza kwa nini, sina jibu. Ni kama uniulize kwa nini Jumatano isingekuwa Jumamosi. Sijui, ila ndio hivyo. Sasa kwa nini uharibu mahusiano yako, ndoa yako tamu kwa ajili ya mjinga fulani ambaye inawezekana hata kuonana hamwezi kuonana? Mnaboa wanawake wa namna hiyo. Na kama utasoma hii post, utaingia kwenye simu yako, ukaanzia Facebook, ukafuta mameseji na wapuuzi wote uliokuwa unachati nao. Mnadanganyana, unaomba vihela. Ukaenda Instagram, Telegram mpaka WhatsApp. Basi unastahili kuachwa tu, hamna namna. Unastahili kuachwa kuwa shamba darasa, wewe hufai. Hilo lazima ulitafakari na ulijue kwamba wewe hufai. Basi jitathmini, jiangalie kwamba je, hiki unachokifanya kina maana gani? Kina faida gani kwako na kwa mwenzi wako? Ukatazwi kuwasiliana Facebook, Instagram, WhatsApp. Lakini jiulize kwa nini je, huyu mtu mnawasiliana naye anaanza kunisifia? Wewe ina maana huwezi kuwa na logic ya kufikiri kwamba hapa huyu anafanya haya mambo kwa sababu gani? Basi ndugu yangu, litafakari hilo nilokuambia. Mwisho kabisa, usisahau kulike page yetu, subscribe pale, weka kengele yako, endelea kupata darasa kila siku ambayo inaendelea kupatikana hapa katika Facebook yangu, Instagram, vile vile na katika YouTube. Asanteni sana, karibuni sana.